Na tukiachana na haya tuzamie hili ambapo abiria 40 waliokuwa wakisafiri kwenye basi kwa njia ama kwa jina Promise walinusurika kifo ila kwa majeraha baada ya basi lao kuhusika katika ajali majira ya saa 9 alfajiri eneo la Tunnel area kwenye barabara ya Londiani. Inasemekana dereva wa gari hilo alikuwa akielekea kugongana ana kwa ana na gari jingine na kusababisha basi hilo kupoteza mwelekeo. Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Fortanen.
Kabla tufike Fatana, tukapata kuna lori trailer ilikuwa imekwama njiani. So vile hiyo trailer ilikuwa imesimama, vile ilisimama njiani, hiyo gari yetu ilikuwa imekuja na ni kama haikujua kama imesimama.
Lakini hakuna mtu mwenye amekufa, tulikuwa sisi wote wazima. Ambulance ikakuja wakatukimbilisha kwa hiyo OC. So tulitoka kwa saa 1 ya asubuhi tukienda bado pale mahali mwenye tumepata accident.
Those casualties, most of them had soft tissue injuries. Four of them had fractures, and two of them had head injury. So we referred a total of 8 to Kericho County Referral Hospital.
Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na usalama wa